Pamoja na kuendelea kuwekeza kwenye lishe, tunafahamu kuwa wimbi la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi linazidi kuwa kubwa. Kwa mfano, nimeambiwa katika mwaka 2021 jumla ya watoto 992,901 waliweza kutambuliwa na kupewa huduma mbalimbali za kukabiliana na lishe duni na utapiamlo. Sasa mbali ya wale ambao wako ndani ya familia zao, familia zingine ni single mother, hali ya uchumi au nini, baba katoroka. Hivyo kuna watoto wanaishi kwenye mazingira magumu na kukua kwao kunakuwa kugumu kugumu hivyo hivyo, na hawa ndo panya road wa baadaye, kwa sababu kama anaishi mazingira hayo magumu, ina maana atatoka mapema nyumbani kwenda kujitafutia. Hana elimu, hana mizi yoyote, anakwenda kujitafutia kwa mizi gani? Atakuwa mwizi, atakuwa na vitendo viovu. Alafu tunakuja kupiga kelele panya road, tunawazaa wenyewe. Kwa hiyo twendeni tukahakikishe, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, hili la kwako. Tuna utoshelezi wa chakula kimoja unaotokana na bidhaa za ndani, chipsi. Tunawashukuru sana wakulima wa Iringa, Mbeya na kanda za juu kusini. Wanazalisha viazi vingi sana. Na chipsi imekuwa biashara kubwa sana. Chipsi zege, sijui chipsi nini, sijui chipsi nini. Lakini je, chipsi ndo kila kitu? Na hiki ndo chakula kikubwa cha mabaleghe wetu. Ndo chakula kikubwa na cha rahisi. Akitoka na pirika zake, weka chipsi zege bwana. Anawekewa chipsi zege na glasi ya juisi, timu, kajaza tumbo, kapata nguvu, anakwenda. Lakini je, inakwenda kumjenga mwili ipasavyo? Kwa hiyo ni mazao ya ndani, lakini ndio hivyo sasa. Hatukatazi watu kula chipsi na kuku, chipsi na zege, sijui chipsi mayai, lakini waelewe basi wanachokila ni nini. Pamoja na urahisi wa maisha, ugumu wa maisha, lakini waelewe wanachokula ni nini. Na sisi tuwatengenezee mifumo ambayo hata akienda kula chipsi na yai, lakini vimetimia. Mafuta yaliyotumika ni yepi? Yana virutubisho au ni mafuta tu? Pengine mijifuta imeokotwa huko, muuza chips anaona ndio rahisi, lete, changanya, kaanga, peleka. Tuhakikishe mafuta yanayotumika mafuta ndiyo, na hivyo vingine vinavyotumika basi viwe ndivyo. Ni swala la kila mtu.